Akinionyesha watu uliowahi kuambatana nao katika maisha yako ni chanzo cha kuua ndoto zako. Tunapokwenda kubaini, tukimbaini lazima kwanza tunamwangamiza, alafu ndipo tunarejesha ndoto zake. Namba 4, watu wa rika lako. Mwambie jirani yako, watu wa rika lako ni sehemu ya maadui zako. Mara nyingi ni vigumu mtoto mdogo kumuonea wivu mtu mzima, ila watu wanaolingana rika, wanaolingana elimu, wanaofanya kazi moja, walio katika taasisi moja, walio na nia moja, ni rahisi mmoja kuua ndoto za mwenzake ili ainuke yeye. Kuwa makini sana na watu unaofanya nao kazi moja. Kuwa makini sana na watu ambao wana malengo ya kitu kama kile unachokifanya wewe. Kuwa makini sana na watu ambao umri wako na umri wao vinashabihiana. Cha ajabu nimekuja kushuhudia watumishi wa Mungu walio na madhabahu za Mungu wanapigana vichembe wao kwa wao. Hao ni wale wanaowafundisha neno la Mungu. Je, nyie mnaofundishwa neno la Mungu? Kumetokea mgogoro fulani katika hii barabara ya Sam Nujoma, barabara ya Sam Nujoma pamoja na barabara ya Shekilango. Barabara ile yalijipanga makanisa mengine yakaja yakaelekea huko Buguruni. Ile Bagamoyo Road naye akajipanga na hii Bagamoyo Road naye akajipanga. Mbona makanisa yaliyojipanga? Jumapili baadhi ya makanisa yalikuwa yanatuma watu kwenda kwenye makanisa kuona kama kuna mshirika wao yuko kule, na baadhi ya watumishi mpaka leo hawaongei. Sasa unaweza kuona kwamba watu wa rika lako ni chanzo cha watu waliosababisha kufa kwa ndoto zako. Kama wewe ni dada, kaka aliyekwambia nakupenda, baadaye alikufanyia nini? Huyo ndio rika lako. Kama wewe ni kaka, mwanamke aliyekwambia nakupenda, baadaye alikufanyia nini? Na leo maisha yako yakoje? Kama wewe unafanya kazi, mtu uliyekuwa unafanya naye kazi ofisi moja, baadaye alikufanyia kitu gani? Kama wewe unafanya biashara, uliyekuwa unafanya naye biashara hapa na hapa au mmeshirikiana, baadaye alikufanyia nini? Kwa ndoto zako zinauliwa na yule uliye naye rika moja. Namba 5, watu unaowashirikisha mambo yako. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo mimi siri zangu nampa Roho Mtakatifu, sio binadamu. Na hilo ndilo jambo ambalo nataka katika semina hii uondoke nalo. Hakikisha siri zako nyingi katika maisha yako unamshirikisha Roho Mtakatifu, sio ndugu zako, sio marafiki zako, sio watu unaofanya nao kazi sehemu moja. Makanisani watu wanajiachia sana, lakini nimekuja kugundua makanisani kuna watu wabaya sana. Nimefanya kazi kwa muda wa miaka 12, niko kwenye ajira, miaka 2 private, miaka 10 serikalini. Nimeona jinsi watu wanaocheka na wewe ofisi moja wanavyokuwa chanzo cha kuua ndoto zako. Nimeshiriki, nimeona jinsi ambavyo watu wanapokutana nyumbani asubuhi, no ofisini asubuhi, kila mmoja Kwako. Kumbe baadaye mwenzako yale ya kwako anayapangia mpango B. Nimeona jinsi ambavyo watu wanaacha kushirikiana ofisini, wanabebana kwenda mpaka nyumbani. Bwana wa mabwana ainuliwe, anatenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, anatenda mema. Baada ya kuimba anatenda mema, wanabebana mpaka nyumbani. Baada ya miezi kadhaa, ainuliwe shetani, hainuliwe, hainuliwe anayeharibu ndoa, ainuliwe. Unakuta ya nyumbani kwako yamehamia kanisa. Kuna mtu mmoja alimkaribisha mpendwa mwenzake nyumbani kwake. Wakati yeye yuko jikoni anaona ana mgeni sahihi, anakaangiza. Yule mpendwa akajifanya kama vile anataka kwenda chooni, hapo akajifanya kama amesahau tishu. Kumbe alienda kumwangalia alifanya nini. Kufika pale anakuta yule ameshikilia sasa ndo anapika. Alifika kwenye pochi yake akachukua dawa kwenye karatasi, akaenda akainyunyiza kwenye kitanda. Baada ya miezi 6, yule dada tumbo lake ulikuwa unasikia vitu vinapiga chiki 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 chiki. Yule dada aliyemfanyia mwenzake haya alikuwa hata nyumbani kwake halali, yuko pale anamuuguza mtu ambaye anasema ni rafiki yake. Wakati anamuuguza ndo wakati ambao alitengeneza mahusiano na mume wake. Yule dada aliumwa miezi 8 akafariki. Baada ya miezi 9 huyu dada akaolewa na yule kaka. Mpaka leo ninavyoongea na wewe wako katika ndoa. Ndugu zake yule mwanamke walipokuja hapa kwenye unabii, nikawaambia tukio hili lilifanyika hivi na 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 hivi. Eleza 1 2 3. Ni kweli huyu dada kuna siku alikuja nyumbani kwako akapikiwa chakula? Akasema ni kweli, alikuja akapikiwa chakula na mimi niliingia nikakuta yupo nyumbani anakula. Agano ambalo yule dada alikuwa ameliweka ni kwamba siri hii haitakuja kufichuka. Kwa kile kitendo cha yule kaka kujua lile jambo na familia kujua lile jambo, na yeye tumbo likaanza kuuma. Lakini tuangalie ishu si huyu kuumwa, ishu nini chanzo cha ndoto za yule dada kufa? Ni kuhamisha urafiki wa kazini kupeleka nyumbani. Kuna mtu ananielewa vizuri? Nilikuwa tena sehemu nyingine nikifanya kazi, kuna watu walikuwa wanashirikiana mpaka kwenye birthday, wanatembeleana majumbani. Mwenzao alipopandishwa cheo, wale wenzake aliwakanyaga kama takataka, kwa sababu majumbani mwao walikuwa wanajua mpaka siri zao. Watu unaowashirikisha mambo yako ni watu wanaoua ndoto zako. Namba 6, watu wanaojua siri zako. Kuna utofauti wa kumshirikisha mtu mambo na kumshirikisha mtu siri. Nambari 7, watu unaoshinda nao. Unashinda na nani? Unaposhinda naye mnaongea nini? Unamshirikisha mambo gani? Unamueleza nini? Unajua katika Na wewe anapeleleza nini? Unaposhinda na mtu kila wakati anataka tembee na wewe, kwenda kanisani yuko na wewe, unajua lengo lake la pili lililoko nyuma yake. Namba 8, watu unaofanya nao kazi moja, wale watu mlioko makazini, watu mnaofanya nao kazi moja, ambao mnawashirikisha mambo ya majumbani mwenu, mambo ya ndoa zenu, mambo ya maendeleo ya masomo ya watoto wenu, mambo ya mipango ya biashara mlionayo katika ndoa, ndio watu wanaoangamiza maisha yenu. Fanya kazi. Mambo ya nyumbani kwako yasiyo sehemu ya majadiliano katika eneo lako. Sio kama kuna mtu anaelewa anachokisema. Watu wanaoua ndoto zako ni watu unaofanya nao jambo la aina moja. Kuwa makini sana na wao. Haiwezekani tena katika semina hii tufukue, tuharibu, tubomoe, tujenge, alafu baada ya muda tunakuta tena umerudi kule kule. Namba 9, watu unaofanya nao kazi ya aina moja, watu ambao unafanya nao kazi inayohitaji maarifa ya kazi unayoifanya. Kwa mfano, mimi ni nabii, siwezi kukutana na nabii mwingine nikaanza kujichetua. Mimi Roho wa Mungu ananitumia hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi Bwana Mungu ananitumia hivi na hivi na hivi. Kwangu pepo alikatishi. Mimi Bwana siku hizi ni moto Bwana, kwangu watu wa kile unachojisifia kwa mwenzako ndicho anachokitafuta na bado hajakipata. Ili akipata atakuangamiza wewe, aichukue ile nuru na neema iliyoko ndani mwako. Namba 11, watu ulioanza nao kufanya nao jambo moja. Kuna watu ulianza nao kufanya nao jambo moja, lakini wanakuona wewe unaenda mbele, wao bado wako pale pale. Watu hawa ni hatari sana. Namba 12, watu waliokushuhudia ukianza kufanya jambo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wakati Nabii Nyakia anakuja hapa, kuanzia huko nyuma kote huko kulikuwa ni majani kote. Kuna watu walinishuhudia naanza kufanya hii kazi. Kuna watu kazini kwangu walikuwa wananiita kiboteni. Kuna watu walikuwa wananiona nati zimelegea. Leo wamegeuka tena kuwa adui zangu baada ya kuona mafanikio yangu. Kwa hiyo anayekushuhudia unaanza kufanya jambo atakudharau, siku akiona mafanikio yako anageuka na kuhamia. Kuwa makini sana, kuwa makini mno na wale watu ambao walikushuhudia unaingia Soja Mega One. Tusikie wanasema, si ndio alikuwa anajiangusha angusha hapo huyu madhabahuni hapo. Siku hizi naye anajua kuomba hata kuliko sisi. Huyu kaja juzi tena siku hizi ndio yuko karibu na nabii kuliko sisi. Mtoto mdogo kaingia hapa mtaani sasa hivi ana gari, naona sasa hivi nyingine anaamua tu asubuhi anapanda hivi, zipo mbili. Walikuona wakati unaanza. Kwa kuna wakati watu wanakufanyia mambo mabaya kulingana na vile walivyokuona ulivyo, na sasa wanakuona ukoje. Ile hali wanayokuona nayo sasa ndiyo inayotengeneza kinyongo, chuki, roho mbaya, mtimanyongo. Wanaamua sasa wakufanyie mabaya ili na wewe ufanane na wao. Wewe hautafanana nao kwa jina la Yesu.
I receive it in the name of Jesus.
Namba 13, sema watu ninaopakana nao. Sema tena, watu ninaopakana nao. Kuwa makini sana na watu unaopakana nao. Watu unaopakana nao, badala ya kuweka mpaka wa kawaida, Wanakuwekea mpaka wa kiroho. Fungua mipaka hiyo walioiweka katika ulimwengu wa roho. Ujiandae. Tutakapofika katika hatua ya kwenda kufungua mipaka ya kiroho iliyowekwa na madhabahu za kuzimu na watu wanaopakana nao, unaweza ukarudi nyumbani kwako ukakuta majirani wanakuona kama moto. Kuna wengine watauza nyumba zao, kama ni wapangaji watahama kwa jina la Yesu. Namba 14, watu wanaotaka kufanya kile unachokifanya. Kuna kitu unakifanya na wengine wanataka wakifanya, lakini hawana uwezo wa kukifanya kwa sababu hawana neema iliyoko ndani mwao. Watu hawa huwa mwisho wanageuka kuwa maadui, sababu wanataka walazimishe wafanye kile unachokifanya wakati hawana uwezo wa kukifanya. Hawa ni watu ambao wanaua ndoto. Namba 15, watu wanaotamani kuwa kama wewe lakini hawako kama wewe. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kuna watu wanatamani wawe kama wewe, wawe na kile ulichonacho, watende kama wewe, waishi kama wewe, lakini hawana kile kitu kinachokufanya wewe ufanye yale unayofanya. Watu hawa huwa wanageuka kwa maadui. Namba 16, watu wanaotamani kufika ulipo. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Kuna watu wanatamani wafike mahala alipo mtu, hawajui ameanzia wapi, hawajui ameanza lini, hawajui ametumia nini, hawajui ameumia kiasi gani, lakini wanataka watoke huko waliko waje wafike hapa ulipo. Shida itainuka pale watakaposhindwa kufika ulipo, ndipo watakapoanzisha vita na wewe. Hawa ni watu ambao wanaweza wakaua ndoto zako, kwa sababu wanatumia nguvu kubwa wafike mahala ulipo, kumbe hawajui kuna process, kuna hatua za kupitia, kuna mchakato wa kufanya mpaka ufike pale yule mtu alipo. Hawa waliokuangamiza wewe, kwa sababu walitaka wafike pale wewe ulipokuwa umeshafika, hawakuweza kufika. Walichoamua kufanya ni kukuangamiza na kuua kilichomo ndani mwako, wakidhani kwamba kitahamia kwao. Sasa hivi wamefanya wao wanaishi maisha magumu. Shida ni kwamba kuna watu walitaka wafike pale wewe ulipo, walitaka wafanane kama wewe, walitaka wafanye kama wewe. Hapa ndo unaweza kumkuta mtu amesoma, lakini anachokifanya kiendani na elimu yake. Kuna ndugu tu mmoja alimuona huyu mtu ameanza kupata kazi, aliona anavaa vizuri, akataka na yeye awe. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo walioniteremsha kutoka nilipokuwa ili wafike wao, waliofika watashuka, walionishusha watashuka, na mimi nitarejea pale nilipokuwa kwa jina la Yesu, amen.